Sasa familia iko wapi?
Mama mzazi yuko hapa Sakina na
Where is your family at?
Mama mzazi?
watoto wangu ndio.
Mama mzazi yuko wapi?
Where is biological mother?
Yuko Sakina hapa na watoto wangu.
Yuko Sakina na watoto.
Ndio anaumwa.
Mimi natamani nimpate mama mzazi.
It's my desire to get your biological mother.
Naomba nimletee asubuhi mtumishi.
Eh?
Naomba nimletee asubuhi sana.
Namhitaji mama kwa sababu amebeba mzigo mkubwa sana wa familia.
I need this woman because she has carried a heavy burden of your family.
Yaani amebeba mzigo kama baba na kama mama.
She has carried the
Kabisa ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni
burden like
Alafu
kweli kabisa.
both,
mwisho wa siku anataka kufa kwa pressure.
and
Ndio maana ana stroke mtumishi.
Eh?
Ana stroke na inamsumbua sana.
Yeah, kuna kitu kikapa.
there is
Ndio
Sio
something.
mtumishi.
It's not
Ndio.
stroke, iko kwenye moyo.
Ni kweli kabisa
stroke, it's in the heart.
Ha?
mtumishi. Ni kweli mtumishi.
Eh. Sasa huyu anastahili kutetewa.
Now,
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Kilio chake kimefika mbele za Mungu.
Amina mtumishi wa Mungu.
Right now
her tears have reached before the Lord.
Ndio mtumishi.
anazungumza,
And I speak,
anazungumza, ameomba sana.
Ndio
Lakini
she has prayed
mtumishi.
ikafika sehemu akawa anazungumza maneno kama nasaha.
a lot. Got to the point that she was
Ni kabisa mtumishi, kabisa
Eh? Maanake
and she was
mtumishi.
anaona
speaking, leaving the way.
Ndio.
una moyo wa kumsaidia lakini unakwama kiuchumi.
Ndio mtumishi. Kweli kabisa mtumishi.
Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya ni kukutia moyo utunze familia.
He encouraged you to fight for the family.
Anaona ameshafika mwisho.
She sees her end.
Roho wa Mungu yuko juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Oh yes, my Father. Thank you, Jesus.
Roho wa Mungu yuko juu yangu.
Oh
The Spirit of
Na
yes.
God is upon me and is telling me this woman has a chance to make her family.
ananiambia huyu mama ana nafasi bado ya kutengeneza familia yake. Na ana nafasi ya kukuachilia baraka.
And she has a chance to release blessing because she's left like a father and a mother.
Kwa sababu amebaki duniani kama mama na baba. Amebeba mizigo yote miwili.
Carry both burdens.
Usiogope, mwite, kila kitu kitakuwa vizuri.
Do not fear, bless.
Thank you Jesus for your grace.
Everything will be okay. Asante Yesu kwa neema.
Pe Yesu makofi mazuri.